It's Rostam baby.
Tongwe Records, baby.
Na kusalimia kwa jina la Jamhuri ya Tanzania. Siku nyingi hatujaongea na sisi ni familia, na mbona kuja kumzika baba kwa nini?
Kipata muda kasome Luka 9 mstari wa 60.
Wenaye umezidi utukutu, ndo maana baba alikuchukia.
Wengi tulioko huku mioyo yetu iliumia kuona baba kuwakemea waliotonea, aliwasifia. Mwenzangu ulipendwa sana, nyimbo zako alifurahia. Ulideka, ulipewa zawadi ya tisheti na kofia.
Kaka, marehemu wasemwe, njoo tujenge familia.
Acha niondoke na damu ya kunguni sije nkajifia. Tunaimba wote nafungiwa mimi. Umesahau ya kibamia?
Ila sasa unaweza ukarudi, mbona mambo yako shwari? Hata kaka aliyekuwa kupendi mambo yake yako mshazari, aliuza nyumba ya Kino bila hela ya udalali, akapata ya Kigamboni, kasombwa na upepo wa bahari.
No. Wacha. Hii ni hatari. Kuna watu baba aliwapa kiburi, tulionekana wajeuri kila tulipomshauri.
Kaka basi rudi ufukue kaburi
No, na wasiwasi na waliobaki, mama waangalie vizuri, kaka yetu aliye hai na yuko hapi.
kama yule chenga.
Pole pole, hayo mambo sasa ni musiba. Njoo Nchemba.
Narudi Januari na nitafikia kwa kaka Bumbuli.
Hata kama mdogo le mwalimu wa Tanga utaishi vizuri.
Mama, tunakutazama we. Mama, tufute machozi. Mama, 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 rudisha tabasamu.
Kila mtu anasema lake, vikipi kimemuua baba?
Achana na maneno watu na tena badilisha mada, ni maradhi ya moyo, usisikize zo kelele, mwache baba apumzike kwenye nyumba ya milele.
Okay, na mama anaendeleaje? Yuko dau, yupo mkoa? Tafadhali msisitize asiache kuvaa barakoa.
Mamako yupo, majukumu ndo amembana, na juzi kwenye kikoba amempa mwenyekiti wa chama,
Na nimewapenda sana wale wasaidizi aliowachagua, waliopita ni wezi wa vikoba, ni afadhali amwatimua.
na kikoba cha vijana bado anakiongoza kaka.
Yule sidhani kama mama atamwacha na mashaka.
Hivi vipi huko, umeshaonana na dada? Maana hata yeye ilikuwa azivi na baba.
Ah, dada amechoka, wanafamilia wanamwangusha, ila nitaonana naye, sisi ni ndugu, siwezi kumsusa.
Shauri zenu bwana, kipewa urithi msishangae, nyesi mmegoma kurudi, tusilaumiane baadaye.
Ehe, yani toka nkujue leo ndo umeongea chamana na mengi ya kukuliza, msije mkamdhulumu mama. Vipi swimming pool ya babu ile ya Rufiji sasa hivi iko chini ya nani na inamnufaisha bibi?
Baba alisimamia, katuachia sisi wanaye, na kumewekwa mataa yanayoimulika Kisarawe.
Na ile biashara Bagamoyo baba aloisitisha,
Juzi mjomba alisema iendelee, nasikitisha.
kwa hiyo kamsaliti baba eh?
Sijamaanisha.
Mama mwangalie kakake kwa makini, atamfelisha.
Mama, tunakutazama we. Mama, tufute machozi. Mama, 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 rudisha tabasamu.
Baba alifanya mema mengi, mwacheni alale. Oya, sangapi huko unasikizaga ngoma za kale?
Natamani kuisikiza Kwelina kwenye daraja la Mfugale huku saa 8 na mawazo hivi, njiwa bado wapo wale?
Njio ametutia sara, sijui aliwaza nini baba.
Kivipi wakati naondoka mili wacha wako saba?
Mama akaongeza watatu.
Njiwa mkubwa atagi kwa nini ile banda kule kijijini sababa alijengea nini? Ila ntunzie sana mamangu, bado ulinzi ana uhitaji na kingine.
Mwe makini na ule ba mdogo mchungaji.
Mama yupo sehemu salama, sijali, punguza uoga, na ushauri pia anapewa na baba mkubwa wa Msoga.
Alafu baba na ule ankwa Singida wa kupatana, kwa nini wasikae wamalize tu tofauti zao na mama?
Ndiye uonge naye sasa, rudi, si unajua kuwa alihama yeye na rafiki zake wapate usalama.
Na wale mashangazi wawili bado ana hasira na baba.
Wangesamee na kusahau, wangempa mama msaada.
Na umwambie mama aendelee kushirikiana na majirani.
Familia ina amani, walokwazwa rudi nyumbani.
Naona kikao cha familia kina ndugu wa pande moja, anko anajibu ndugu wa nje na kuacha kujadili hoja.
Kwanza ngoja mama anaingia, tutaongea baadaye, nitakucheki. Ngoja nimpe simu ongee naye.
Halo, hujambo mwanangu?